Unasikiliza Gospel Voice, mipango ya Mungu ndo inatufungulia kwa sasa. Ni wasaa wa kusikiliza neno. Mimi ni R Skies na hii imekuwa ni ya kwanza kabisa kwa mwaka 2025 kuhudumu tena na mtumishi wa Mungu Gwakisa Edson ambaye ana huduma yake ambayo inakuwa inafanya vizuri, The Family in Christ Ministry. Niko sahihi?
Yes, uko sahihi.
Niko sahihi?
Yes.
Sauti yako iko chini, hebu jaribu kusogezea kipaza kidogo.
Uko sahihi kabisa, ni The Family Christ Ministry.
Okay. Karibu bwana, leo tuna nini hasa kwenye neno ambacho ndugu msikilizaji ambaye anasikiliza kwa sasa kupitia Gospel Voice apate kufahamu?
Kwanza kabisa Mungu ametupa neema na kibali ambacho tumeuona mwaka 2025.
Ndio.
Kama wimbo ambavyo umetutangulia hapo awali kwamba mipango ya Mungu. Sasa siku ya leo Mungu anaenda kutufundisha habari ya mimi na mipango yangu 2025. Kwa hiyo siku hii ya leo Mungu anaenda kutufundisha katika sehemu ambayo mipango ya kwako wewe umeifanya nini kwa 2025. Kwa kichwa cha somo kinasema mimi na mipango yangu 2025. Kwa sababu wanadamu ndio tunaopanga, lakini Mungu yeye huwezesha. Tutaenda kujifunza ni nini mpango wa Mungu katika maisha yetu. Kwa hata katika 2025 ni mipango gani ya Mungu alionayo katika maisha ya kwetu. Yes.
Okay, karibu, uga huu ni wako, unaweza ukaanza kuhudumu sasa.
Amina. Mtumishi wa Mungu popote pale ulipo, upo katika usafiri, nyumbani ukifanya usafi, au kuna wengine ambao umepitia changamoto mbalimbali, mpo nyumbani, pengine mpo katika kipindi cha maombolezo, kuna misiba, wengine mmekaa kwa ajili ya vikao mbalimbali, lakini wengine umeumwa, upo kitandani kwa muda mrefu, huna nguvu tena katika mwili wako. Mungu wetu ni mwaminifu, anajua changamoto zote ambazo tunazipitia. Hivyo ni tena kumshukuru Mungu kwa neema zake na nguvu yake ambayo ametupa sisi kwa siku hii ya leo. Japokuwa tuna changamoto mbalimbali, lakini Mungu ametupa kibali na neema ya kuamka tena siku hii ya leo tukiwa na nguvu. Na nikwambie pia, hata kama upo katika kitanda huna nguvu, lakini Mungu amekupa neema ya kuwa na uzima ambao mtu mwingine hana. Bado inatakiwa tumshukuru Mungu. Neno la Mungu linasema tumshukuru Mungu katika kila jambo, hata katika matatizo na shida ambazo tunapitia, still Mungu yuko pamoja na sisi. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya haya yote. Nakushukuru Mungu, asante kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu katika maisha ya kwetu. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya kibali, nguvu yako ambayo umeachilia ya ulinzi kwetu. Umetupa kwa bahati tu, wala hatukustahili kwa jambo lolote lile ambalo tumelifanya. Wewe umetupa uzima, umetupa chakula. Kuna wakati mwingine watu wamekosa vyakula, lakini sisi umetupa. Pengine tumeweza kuchagua hata aina ya vyakula kwamba ningekula kitu fulani pengine ningekuwa nimekula kitu cha maana. Lakini kuna watu wengine wamekosa chakula hata hicho ambacho sisi tunakula. Tunakushukuru kwa mambo mengi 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 mengi. 2024 ulikuwa mwema kwetu katika mambo mengi. Kuna wakati mwingine ambapo adui kabisa alikusudia kututendea mambo mabaya, lakini Bwana uliinua malaika zako, hawakuruhusu hata mguu wetu uweze kujikwaa. Tunashukuru kwa ajili ya wema wako. Kuna watu wengi ambao tumepoteza kwa huu 2024, lakini Bwana sisi umetupa tena kibali cha kuwepo siku ya leo. Tupe kujua mapenzi ya kwako kwa nafasi hii na sekunde au dakika au siku ambayo tunaiendea siku hii ya leo. Bwana ukatupe kibali na neema yako, na tujue na kuyapambanua yale makusudio yako yaliyo katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya afya ya yule mama, yule baba ambaye yuko kitandani saizi anasikiliza neno hili. E Mungu, ninaomba ukamponye. Ana paralysis ndani ya mwili wake, ana magonjwa mbalimbali, sukari, pengine ni uzee, ameshindwa kuenda tena kanisani kusali pamoja na watu wengine. Bwana umrejeshee ujana wake kama tai, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti. Na tunapoenda kusikiliza maneno yako matakatifu, tunaomba Roho wako mwema akawe pamoja nasi, akaseme nasi kwa yale masikio yenye kusikia, kwa sababu neno lako linasema tazama, watakuwa na masikio ya kusikia lakini hawatasikia. Nasi tunafungua Zile ngoma za ndani kabisa za rohoni zikafunguke na kusikia maajabu ya sheria yatokayo kwako, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, amen. Mpenzi msikilizaji, napenda nikusalimu tena katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na siku hii ya leo Mungu ametupa neema tujifunze neno linalosema mimi na mipango yangu 2025. Bila shaka watu wengi tumeshaweka mipango kwa ajili ya 2025. Kuna wengine ambao tulikuwa tukipitia semina mbalimbali katika makanisa yetu. Watumishi mbalimbali walitusisitiza kabla ya kumalizika mwaka ni lazima ujue ulipiga mahesabu ya kufanikiwa katika mambo gani na mambo gani. Lakini wakati tunamalizia mwaka pia itakiwa tupige hesabu kwamba tumefanikiwa katika mambo yepi na yepi ambayo hatukufanikiwa. Na katika mambo hayo yote bado ilitakiwa tumalize na Bwana, kwa sababu 2024 tulianza na Mungu na tunapoenda kumaliza tumalize na Mungu. Kwa hiyo tunapoenda kumalizia mwaka, tulivyokuwa tukienda kumalizia mwaka, itakiwa tumueleze Mungu kwamba Mungu, kuna mambo ambayo nilikusudia kuyafanya lakini sijafanikiwa, na sijafanikiwa katika jambo hili na hili na hili. Na unamweleza Mungu, anasema tumpelekee hoja zenye nguvu. Unamweleza Mungu kwamba nilishindwa kwa sababu ya hiki hiki na hiki na hiki. Katika management ya masuala ya utawala kuna kitu tunaita performance appraisal, au ile issue ambayo tunasema issue nzima ya kufanya check up wewe pamoja na mfanyakazi wako. Unamuuliza, au kuna mfumo mmoja unaitwa OPRAS. Wafanyakazi wengi au viongozi wengi katika ofisi ni lazima ufanye check up kwamba mfanyakazi wako uliweka naye malengo gani katika kitu gani na kitu gani, amefaulu katika yepi na ameshindwa katika yepi, na katika kushindwa kwake amekueleza changamoto zake, kwa nini hakufikia goals za kwake ambazo alikuwa ameziseti kwa muda huo. Ndivyo ilivyo Mungu anaposema tupeleke hoja zenye nguvu, anataka tusemezane na yeye, anataka tusemezane na yeye, anataka tusikie. Unajua kuna wakati mwingine mtu anaweza akasema Mungu anajua mahitaji yangu yote, kwa nini niombe wakati yeye anajua? Ndivyo ilivyo, ni kweli Mungu anasikia na anajua kabisa hata masikitiko ya kwako, umefeli wapi, umeshindwa wapi. Lakini kwa nini anasema tuombe? Maana yake unapokuwa ukiomba unatambulisha mbingu na ardhi na vitu vyote vilivyopo katika dunia ya kwamba ninaenda kumuomba ndiye anipae vitu vyote. Yeye huyu naenda kumuomba ndiye aliyenipa uzima, huyu anipa nguvu. Kwa hiyo hata nguvu ya mafanikio inatoka kwake. Na tukuzwe Mungu kwa sababu anasema yeye ndiye atupae nguvu ya kupata utajiri. Kwa hivyo kama tulishindwa, ni lazima tukahojiane naye. Nilikuomba kwa habari ya kilimo, nilienda kulima kwa nguvu zangu, lakini nikashindwa, mvua haikunyesha. Bwana, ninaomba kwa wakati mwingine na majira mengine, mwaga mvua yako kwa majira na wakati. Mtumishi Elia ndani ya Biblia anasema alizima mvua kwa miaka. Siku hii ya leo mvua imekatika, wewe unaweka nini mbele yako? Unamwambia nini kwa habari ya mvua ambayo unaona kabisa inahatarisha mazao ya kwako? Unamwambia nini Mungu kwa habari ya kijana wako ambaye ulitegemea kabisa mwaka huu anamaliza form 4, lakini unaona anaonyesha tabia ambayo sio? Ulimweleza nini Mungu kwa habari ya mwaka 2025? Ulimweleza nini Mungu? Ulimweleza nini Mungu kwa habari ya mtaji wa kwako ambao unakufa na mwaka huu pengine ni bado uko katika maendeleo ya marejesho ya kwako? Ulimweleza nini Mungu kwa habari ya marejesho yako na kupata faida? Mara nyingine tunakopa katika mabenki, lakini mwisho wa siku tunashindwa namna ya kurejesha. Na pengine tukirejesha tu benki, basi faida hakuna nyumbani. Watoto hawatakwenda shule, sitalipa kodi ya nyumba, sitalipa kodi hata ya chumba. Tunamweleza nini Mungu? Tulipokuwa tumemaliza tulimweleza nini Mungu? Tulimweleza nini Mungu? Kwa hiyo kwa mwaka 2025 mimi na mipango yangu, au mimi na mipango yangu 2025. Mwanzo tunavyoanza, tuanze pamoja na Mungu, tuanze kwa nguvu ya kwake. Yeye anasema ni jawabu la ulimi. Sisi tufanye mipango ya kwetu. Sema mipango ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Yeye ndio athibitishaye mambo yote. Lakini ukumbuke ya kwamba unapokuwa ukipanga mipango yako, adui naye hukuvizia kwamba katika mpango wako ambao uko nao atengeneze uharibifu katika huo mpango. Ni kweli umemtafutia mtoto shule nzuri, lakini katika huo mpango wako kumpeleka mtoto katika shule nzuri, ndipo hapo hapo ambapo adui anaenda kupanda magugu ya kwake. Anaenda kupanda mbegu ambayo moja uone kumbe katika maamuzi ambayo nilikuwa nimeyafanya ya kumpeleka mtoto katika shule hii, labda nilikosea, labda sikutafakari vizuri, kuanzisha mradi huu, labda nilikuwa nimekosea sana. Adui anachotaka tupate mahangaiko, tupate mahangaiko kwamba sikuwaza vizuri, sikuwaza vizuri. Lakini kumbe Mungu yeye alikupa kibali cha kuanza na kufanya. Nataka nikukumbushe, hakuna jambo ambalo lisilokuwa na changamoto yoyote. Kila kitu kina changamoto, na katika kila jambo ambalo unalifanya lenye mafanikio na kuleta kitu ambacho ni positive katika jamii, ujue kuna nguvu ya uharibifu ambayo iko nyuma, ambayo inataka lile jambo libadilike leo katika hali ya ubaya. Au wewe ukate tamaa useme kwamba hiki pengine sikuwaza vizuri. Nataka nikutie moyo kwamba Mungu anasema kabisa kwamba mipango yake anatuwazia mambo ya amani kabisa. Ukisoma katika ile Yeremia 29 mstari wa 11, sema maana najua mawazo ni yawaziayo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hivyo Mungu kumbe mipango yake anatuwazia yale yaliyo mawazo mema. Anatuwazia sisi kufanikiwa, kutupa tumaini, kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Tumaini ni trust, kumwamini yeye, kwamba huwezi ukamwamini mtu ambaye hakupi. Yeye hutupa, yeye hutupa. Na lile kule kutupa kunatupa tumaini kwamba wazungu wanasema a hope. Yaani huwezi ukapeleka tumaini kwa mtu usiyemwamini. Kwa ya kwanza huanza trust, then unapata kitu ambacho kinaitwa tumaini. Sasa ukisoma Zaburi ile 37 mstari ule wa 5, 37 ule mstari wa 5, anasema umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Una mipango ya kwako kwa mwaka 2025. Umempa Mungu nafasi gani katika huu mwaka? Umempa Mungu nafasi gani katika maamuzi ambayo unayaendea kwa huu mwaka? Neema ya Mungu ni kubwa sana, na yeye anataka aseme na wewe. Anachotaka yeye ni kuungana na wewe katika harakati zako zote, changamoto ambazo unazipitia, mambo ambayo unayapitia kwa mwaka huu. Yeye anachotaka ni kuhusika na mambo yako yote, lisiwepo jambo hata moja ambalo eti yeye ambalo hatahusika nalo. Yeye anataka kuhusika na mambo yetu yote. Hata unapopitia huzuni, yeye anataka ahusike na mambo yako yote. Unapopitia katika mafanikio, anataka awe sehemu ya mafanikio ya kwako yote, sio nusu. Anataka kila kitu kinachohusu wewe awe pamoja na wewe. Kwa anachokuambia katika hii Zaburi, huyu mtumishi wa Mungu Daudi anasema umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Kwa Kiingereza huko anasema commit thy way unto the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. Umwamini, kumtumaini, anasema trust, ni lazima umwamini. Anasema na yeye atafanya haya mambo yafanikiwe. Shall bring it to pass, atayafanya yafanikiwe. Ndivyo ilivyo. Umempa Bwana mipango ya kwako, na mara nyingine pengine ukaona kabisa kwamba katika jambo hili niko sahihi katika mpango ambao ninauendea. Ni kweli wewe ni mwanasiasa, unataka kutumika kwa ajili ya watu wengi, lakini Umemkabidhi Bwana mpango wa kwako? Umemkabidhi Bwana mpango wa kwako? Unataka kusaidia watoto yatima, uwakusanye wote kwa pamoja. Mwaka huu umekusudia kwamba watembelee wahitaji wengi sana, hata utakayemkuta njiani umsaidie. Umempa Mungu mpango wa kwako? Moja, kuepusha kabisa na watu walio wabaya, kwa sababu dunia iko ni ajabu sana. Kuna watu wengine ambao unaona kabisa kwamba unamsaidia, lakini kumbe amekuja na roho ya uharibifu. Anaambatana na wewe katika jambo ambalo unajiona kama ni jema kabisa. Una programu yako umeanzisha, unawahitaji watu wakusaidie. Anajitokeza mtu ambaye anasema mimi najitolea bure kabisa, lakini kumbe amebeba mbegu ya uharibifu. Bila wewe kujua na kumwomba Mungu, unamuingiza, baadaye inakuja inatokea shida hapo mbele. Kuna siku moja hapa tulijifunza pamoja na Brother Sky, na wewe msikilizaji ni shahidi, tulijifunza habari ya Yona. Yeye badala ya kuelekea Ninawi alikimbilia Tarshishi. Alipoona kwamba anakokwenda kule atapata upinzani, huruma ya Mungu itazidi, anamtuma kufanya nini wakati anajua kwamba yeye atarehemu? Akaona aende njia nyingine, akaingia kwenye mashua, kwenye meli iliyokuwa anaenda huko Tarshishi. Akawaletea watu shida njiani, wakatupa shehena zao, kila kitu kikaharibika kwa ajili ya mtu mmoja tu. Ndivyo ilivyo hata wewe bosi katika ofisi. Kuna mtu mmoja anaweza akaja na barua tu ya kujitolea, kumbe anaenda kuletea hasara moja isiyokuwa ya kawaida. Kuna watu wengine wanafika ofisini, lengo lake yeye ni kupata mahusiano na mabosi wapya ya kimapenzi. Unamruhusu mume wako aingize mfanyakazi wa namna hiyo, anaenda kukuvurugia ndoa. Kwa mwaka 2025, wewe na mipango yako umesema nini na Mungu? Kwa umwambie Mungu kwamba Bwana, ninakukabidhi mipango yangu, kama alivyosema Daudi katika hii Zaburi 37 mstari wa 5, mkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Kuna watu ambao walikuwa wameweka mipango yao kwa mwaka 2024. Kwa saizi ninavyosema hivi, pengine umepata hasara moja kubwa sana ambayo hauelewielewi kwamba ile hasara ilitokea wapi. Hauelewielewi kwamba hali imekukuta ulionayo kwa saizi ilitokea tokea vipi. Uliweka mipango ya kwako, lakini hukumpa Mungu nafasi ya kukaa pamoja na wewe katika mambo yako. Katika Zaburi 139 mstari wa 23 mpaka 24. Zaburi 139 mstari wa 23 mpaka 24. Neno la Mungu linasema, E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Mtumishi Daudi alikuwa na mpango wa kwake, ana mambo yake kama mfalme, lakini anaona kabisa moyo wa mwanadamu umejaa na ubatili. Akaona kabisa katika hili ninamwomba Mungu anisaidie, aingilie kati katika mambo ya kwangu. Ndio maana akamwambia, Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, kwamba katika ile nia yangu ya dhati. Tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi. Na saa hizi wenzetu Chadema huko wana mambo ya kwao ya kutafuta masuala mwenyekiti na makamu na uongozi mwingine, CCM vile vile na vyama vingine vile vile watafanya. Umempa Mungu auchunguze moyo wako. Nataka kufungua biashara ya chakula. Mungu, uchunguze moyo wangu, unijue moyo wangu, unijaribu, ujue mawazo yangu. Anasema ujue, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, kwamba katika mpango ambao ninauendea, kama kuna swala lolote ambalo litanifanya kujuta hapo baadaye, uniokoe. Na amesema yani majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Maana yako uniokoe, uniweke katika njia iliyo na usalama, itakayonipa afya ya moyo wangu, ya uzima wa milele. Kwamba Mungu akakufanikishe katika mambo ya kwako. Lakini kukufanikisha katika mambo ni kukuokoa katika mtego wa uharibifu. Mtumishi wa Mungu, pengine umeenda benki au kusudio lako unaenda benki kwenda kukopa fedha. Unaenda kukopa fedha kwa ajili ya biashara. Muulize Mungu, mwambie Mungu, unaona nini katika hii milioni 20 niliyo nayo? Mungu atakueleza, kuna njia tu ataitafuta. Atakueleza hata mke wako. Na katika kipindi kama hicho, sikiliza sana kuliko kuongea sana. Kwa sababu unapokuwa ukipata muda mwingi sana wa kusikiliza, utaisikia sauti ya Mungu akisema. Hata mtoto mdogo anaweza akasema na wewe. Unaweza ukaona kama mtoto hawezi, lakini mtoto anaweza kaokoa. Na Naamani naye aliwahi okolewa na house girl, mfanyakazi. Akamwambia, huu ugonjwa wa kwako kuna nabii mmoja yuko Israeli. Wakajaribu kugomagoma, wao hatufuati miungu, Mungu wa kwenu huo, sisi tuna Mungu wetu. Lakini walipochukua tu hatua ya kusikiliza, Naamani ukoma wake ukatoka. Na ndivyo ilivyo. Unaweza kuwa na business plan ya kwako. Mtoto anaweza akakwambia tu, baba, hiyo biashara unayotaka kufanya hauoni kwamba itakuja itafanya hivi na hivi, tutakukosa nyumbani. Baba fulani aliwahi kuwa anafanya kitu kama hicho, alipata hasara fulani. Unaweza kukuta mtoto au house girl akakwambia kuna nyumba moja, baba mmoja alikuwa anafanya kazi kama hiyo anataka kufungua, akapata kitu fulani ambacho ni kibaya. Unaweza ukakuta ikakupa wazo mara mbili, ukawa unawaza. Mungu ndivyo anavyofanya. Atasema na wewe kwa njia ya ndoto, ataongea hata na babu yako au baba yako, akuambie neno ambalo la kukushtua kwamba njia unayoiendea sio. Kwa ndio maana mtumishi Daudi hapa anasema, E Mungu, nichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Kuna watu ambao walifanya mipango yao kwa mwaka 2024. Muda huu tayari wamepata hasara kubwa sana. Wengine wako hata magerezani. Wengine ni mahabusu wako nje kwa dhamana. Wengine wako mahabusu magerezani. Wengine wamepata hasara, wamekimbia nyumba zao. Wamekimbia. Wanaishi kwa aibu kwa sababu ya mipango ambayo waliifanya. Ni kweli ulikuwa ni mwalimu, ulikuwa mkurugenzi, ukawa na mpango wa kuacha hiyo taasisi uende taasisi nyingine, bila kujua kwamba adui amekuandalia jambo baya mbele. Umeenda katika hiyo ofisi ukajikuta umekutana na networking evil people katika maisha ya kwako, watu walio na roho mbaya, wakakutengenezea, wakakuona kwa roho yako ya huruma, usivyopenda kuwa na shirika na mambo mabaya na watu wasiopenda haki, ukaachana nao. Wakasema sasa tumtengenezee hasara huyu, haiwezekaniki yeye aonekanike kwamba ni mwema, sisi wabaya. Kuna ndugu yangu mmoja wakaniambia kwamba kuna mtu mmoja katika ofisi yao, wako vitengo tofauti, wenzake katika idara hawataki kuongozana naye kwa sababu ni mtu anayependa kuishi kwa bajeti halisia, kwamba haiwezekaniki wakakodi vyumba wakaenda kwenye lodge kwa shilingi 120,000 afu yeye akaenda kuchukua cha shilingi 30,000 au shilingi 50,000. Wataandika mavocha makubwa, yeye atasema mimi nilitumia hiki. Kwa sababu alikuwa ni mtu wa haki. Akiwa anaenda safari wanasema yeye atangulie, au si tunatangulia siku moja kabla ya mpango wa kwake, ili tu waonekanike kwamba ni kama yeye ameamua yale mambo kwa matakwa ya kwake yeye. Ndivyo ilivyo hata wewe kwenye ofisi.
Hauelewi hasara ile ambayo ipo katika ofisi imetokeaje tokeaje. Na wenzako wanajua, wanakuangalia, wanasema tuone kama tatoka hapa. Ni mpango ambao unakuletea fedha, unapata mshahara mzuri, lakini tayari haukuanza na Mungu, au ulianza na Mungu lakini dhoruba imetokea, haujamuita Mungu katika dhoruba ya kwako, unajaribu kutumia nguvu ya kwako katika kujiokoa. Nataka nikuambie, huwezi kujiokoa. Mwite Mungu tena katikati ya hii dhoruba. Mwambie Mungu, ninakukabidhi wewe mipango yangu na mambo yangu yote. Ninaomba huu muda ambao ninapitia hii changamoto unioneshe njia. Na kwa nini Mtumishi Daudi alisema uchunguze moyo wangu? Maana yake kuna jambo lingine unaweza kukuta kabisa wewe unatamani kwamba uwe na fedha, uwe na gari. Uwe na gari aina fulani kwa sababu gani? Uwe na mali kwa sababu gani? Kwa nini uwe na nyumba? Kuna mtu mwingine anasema kwamba nitapiga kazi nipate fedha afu niwakomeshe wanione. Tumezisikia nyimbo nyingi sana ambazo zinapigwa za Bongo Flava, secular music. Mtu anasema wanikome, watanikoma, sijui atafanya nini, eh? Vitu kama hivyo. Je, fedha au hiyo gari itakuacha bado karibu na Mungu? Kuna watu wengine, wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha yako. Uwezo wako wa kwanza katika ulimwengu wa roho, katika kumjua Mungu, ulikuweje ukilinganisha na saizi? Masanja aliimba wimbo, anasema mtu alipewa starlet tu, alimuomba Mungu gari, akampa starlet, akaacha kusali, ikawa njia zake sasa kwenye bar, kwenye pub, toroka uje pub, unatulia hapo, unasahau kanisani. Kuna mwingine anasema Masanja aliimba akasema kwamba mtu alimuomba Mungu ampatie nyumba, kampatia nyumba, hata ile mikesha aliyokuwa akikesha usiku kwenye nyumba ya kupanga ameiacha, inakula tu usingizi, anajichagulia Netflix series, anajichagulia channel tu, anasahau. Hiyo zote ni mafanikio. Daudi anasema unichunguze, ujue moyo wangu. Je, kweli ile dhamira yangu ya kuwasaidia yatima sio ya kula fedha yao? Kuna watu wanalea watoto yatima ila wanakula hela yao. Inatakiwa usomeshe wale watoto, unakula hela yao. Na unaona kabisa zamani ulikuwa umeanza na hofu ya Mungu, lakini ile hofu imeondoka, unakula hela yao. Wewe unatakiwa usaidie vijana, unakula hela ya kwao. Wewe ni ofisa huko katika masuala ya kifedha, benki au sehemu yoyote. Tumeona fursa ya kifedha ambayo Mheshimiwa Rais ameiachia kwa watu. Fedha watu wanaandika vikundi, wanaenda nazo benki, wanapewa fedha kwa ajili ya kujiokoa katika umaskini. Tumeona program mbalimbali za TASAF kuokoa watu katika umaskini. Wewe umepewa hiyo program kuisimamia, then unawataka fedha wale watu, au unaandika majina feki. Fedha ile haiwakuti wahusika, inaenda kwa wengine. Unajisikieje? Je, ulimpa Mungu akuchunguza moyo wako aone kama kweli bado kuna ile nia ya dhati ya moyo wako? Daudi alisema unichunguze, ujue moyo wangu, uone kama njia iletayo majuto. Ukila hela utajuta tu, utaumia tu, utatengeneza hasara. Saizi watu wako magerezani kwa rushwa, ufujaji wa fedha, hujumu uchumi, kwa sababu ya mambo kama hayo. Uliona ni raha, lakini mwisho wa siku inaleta majuto. Kumpe Mungu nafasi katika mpango wa kwako. Mwambie kama kuna njia yote iletayo majuto kwangu, ukaniondoe, ukaniongoze katika njia ya haki. Kwa ina maana kama huo mpango ukubali, ukishaomba Mungu akisha uterminate, kubali. Na ndio maana unaweza kukuta unapanga mipango. Wataalamu wa mambo wanasema unavyoanza kuweka plan, weka plan na alternatives za kwake. Kwa unavyoanza hata kupanga budget au mipango, plan kufungua kisima cha maji, ili nianze kuuza maji. 2, ninunue bodaboda. 3, nifungue daycare. 4, kitu fulani. Sasa ukiona kabisa Mungu anakataa hiki, kubali. Akikataa hiki, kubali. Akikataa hiki, kubali. Akikataa hiki, kubali. Na mengine una mpango ambao uko nao. Alitufundisha mtumishi wa mmoja Godian pale wakati kanisani KKT Forest. Akafundisha ya kwamba ilifika wakati ambapo Ibrahim ilitakiwa aondoke katikati ya wazazi wa kwake kwa sababu ya plan ambayo Mungu alikuwa nayo katika maisha ya kwake. Akamwambia, ondoka katikati ya ndugu zako na jamaa zako, ondoka kabisa hata katika ardhi ya wazazi wako, nenda katika nchi ambayo nitakayokuagiza mimi. Nenda katika hiyo nchi nitakayokuagiza mimi, lakini ondoka katikati. Sasa unaweza kukuta una mpango, lakini Roho wa Mungu anakuambia kabisa, wewe hii biashara kaanzishe Kyela. Maana yake ashapima ndugu zako, ashapima marafiki zako, ashapima kwamba wewe umefungamana na marafiki gani katika hiyo sehemu. Ameshapima kwamba mke wako ameunganika na mashosti wa aina gani, washauri wabaya wapo katika hiyo sehemu. Anasema ondoka hapo, anasema na ondoka katika hii sehemu. Na mwingine anaweza akasema acha kabisa hii program, achana nayo. Maana yake haifai Kyela, haifai Pinda, haifai Tukuyu, haifai Njombe, haifai Arusha wala Moshi wala sehemu yoyote, achana nayo. Na mara nyingine mimi ni shuhuda kabisa wa baadhi ya mambo ambayo huwa nayafanya. Kuna wakati mwingine nitamani hata muda huu ambao nasema na wewe nipate airtime katika vituo vya radio.
Amen.
Haikufanikiwa kwa sababu haikuwa wakati sahihi. Na pengine kwa wakati huo ningeweza kupata hata ufadhili ambao pengine ungeniletea hatari kwenye maisha yangu.
Ni kweli.
Kwani saizi tumeshuhudia vitu vingapi? Kuna watu ambao wamepata ufadhili wa mambo mengi, lakini mwisho wa siku umewaletea shida. Uwezo wao na ile hali ya rohoni ya kumjua Mungu imepungua. Wameanza kuwaona watu badala ya kumuona Mungu. Kuna wakati mwingine Mungu anataka akuoneshe kwamba mimi ni Mungu wa mahali pasipokuwa na njia. Na Mungu yuko tayari. Nataka nikuambie, kuna wakati mwingine unaweza ukawaza mambo fulani, unaweza ukafanya kwa gharama kubwa, lakini Mungu anaweza akamuinua mtu mdogo kwa hali ya kawaida, akamuinua huyo mtu mdogo kwa ajili yako hapo mbele. Kuna watu wengine wametangulia katika maofisi fulani kwa ajili ya kwako. Kwa usione wivu kwamba kwa nini mtu fulani ameajiriwa kabla yangu. Mungu amemwandaa yule mtu atangulie mbele yako kabla yako. Hakuna mtu yote kukusemea katika maofisi mbalimbali. Yule ataenda atakukumbuka kama yule mtumishi kipindi cha Yusufu. Alienda, alitoka gerezani akaenda kwa mfalme, akaanza tena kulisha kwa mfalme. Lakini mwisho wa siku akasema kuna mtu yuko gerezani alitutafsiria ndoto. Mfalme kamtoa yule mtu, atakutafsiria ndoto na atakwambia maana. Na Mungu huwa anatengeneza mazingira. Ukitaka kujua kwamba wale wachawi wa Israeli walikuwa na uwezo wa kutafsiri ndoto, ndio maana mfalme aliwaita. Asingewaita watu ambao walikuwa hawawezi kutafsiri. Maana yake walikuwa ni wasaidizi wa mfalme wa Misri katika masuala ya kiroho. Lakini Mungu alifunga uwezo wao katika ulimwengu wa roho. Alifunga uwezo wao kabisa. Aliufunga uwezo wao. Kwa hata kipindi kile wakati Farao anaambiwa na Musa, waachie watu wangu. Ishara ya kwanza akachukua fimbo akairusha chini. Nyoka, ile fimbo ikabadilika kuwa nyoka. Wachawi wa Misri na wenyewe wakasema hilo swala tunaliweza sana bwana. Wakarusha fimbo chini na wenyewe nyoka wakabadilika, fimbo zikabadilika kuwa nyoka. Lakini cha ajabu, nyoka wa Musa akameza nyoka wale wengine. Na kwamba nguvu ya Mungu na miujiza yake na miujiza ya kwake ina nguvu zaidi ya miujiza ya wanadamu. Kwa hata hivyo, Yusufu ilifika wakati ambapo wachawi waliokuwa wanamsaidia mfalme walishindwa kutafsiri. Hebu imagine mtu anakuambia nimesahau ndoto ambayo nilikuwa nimeota. Alafu jamaa anakuja tu from nowhere, alikuwa gerezani ndani kabisa huko. Anakuambia uliota hivi na maana yake ni hii. Ndivyo Mungu alivyo ajabu. Una kipaji chako, unaona kama kipaji chako na ndoto yako imepotea kabisa. Sure, I want to tell you ni kwamba Mungu bado yuko na wewe. Kuna wakati na majira ambayo anataka kuinue kwa wakati wa kwake. Nataka nikwambie, hakuna nabii ambaye aliibuka kuanza kutoa ujumbe kipindi ambacho kilikuwa sio cha kwake. Kuna manabii ambao walitokea kipindi ambacho uharibifu wa masuala ya kiroho ulitokea, kipindi ambacho madhabahu ilikuwa imeharibika, kipindi cha Yeremia, cha Elia, ndipo ambapo nguvu ya Mungu ilionekanika. Kipindi ambacho manabii wengine walichinjwa, ndio ilikuwa kipindi ambacho Mungu alienda kuonekanika kwamba na ijulikane leo. Kama naendelea kuchinja watu, naendelee kuchinja baada ya hiki kitendo kitakachofanyika hapa. Iteni Mungu wenu na mimi nimwite Mungu wangu, tuone kitakachotokea. Ndivyo ilivyo. Mungu atakuinua sehemu ambayo hata wewe haukuitegemea. Na Mungu amewatanguliza watu mbele yako. Waombee watu ambao wanaopata ajira mwaka 2025, wanaoingia katika lupu ya ajira. Wewe ni mwanachuo, wanakuambia uombee ajira, unaona kama sio sehemu yako. Wewe ni mzazi, watoto wako wako form 1, ombea ajira, wewe unaombea chakula nyumbani. Ombea ajira ndugu yangu, ombea ajira hata kwa mtoto wako wa mwaka mmoja. Soko la ajira linatengenezwa katika ulimwengu wa roho. Linatengenezwa katika ulimwengu wa roho. Unataka mwanao yuko anataka kubobea katika masuala ya siasa, muandalie uwanja wa siasa mbele katika ulimwengu wa roho. Unataka kulima, umeandaa nini katika ulimwengu wa roho katika masuala ya kilimo? Unaweza kabisa ukawa unajiandaa kwa ajili ya kilimo, lakini hujaandaa mashamba na eneo la kulima katika ulimwengu wa roho. Kwa unaweza kukuta kwa sehemu moja au nyingine umeenda kufeli kwa sababu hukuandaa mambo katika ulimwengu wa roho. Nikukumbushe tena, mtumishi wa Mungu Daudi anasema, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Kwenye tafsiri ya Kiingereza wanasema ujue moyo wangu, lakini hapa anasema uangalie kama kuna roho yoyote ile, uchunguze, uyajue mawazo yangu. Anasema see if there is any wicked way in me. Kama ndani yangu kuna roho moja ya uovu ninayotaka kuifanya, kuna kitu chochote kile cha uovu, au nitaenda kupita katika njia ya uovu, nitaenda kupata hasara, naomba uchunguze. Nasema mimi niongoze katika njia ya milele. Lakini mstari wa 23 anasema nichunguze, ujue moyo wangu. Lakini anasema try me, nijaribu. Nikasoma hii katika tafsiri ya Kiingereza, amesema trust me, try me. Anasema try me, nijaribu. Neno la Mungu linasema aliye mwaminifu katika mambo madogo atakuwa mwaminifu hata katika mambo makubwa. Mwambie Mungu nichunguze hata kwa jaribu kidogo tu, uone kama mimi naweza nikakaa kweli na watoto yatima, uone kama naweza nikawasaidia vijana wasiokuwa na ajira, uone kama naweza nikasimama mbele na kusimamia maslahi makuu ya taifa. Niamini hata katika udiwani, niamini hata katika ubunge kabla hujanipa urais, niamini hata kwenye mwenyekiti wa kijiji kabla sijawa diwani. Niamini katika haya mambo, nichunguze, nijaribu. Anasema try me, uone kama sio mimi ambaye nitaendelea kukutumikia wewe. Mwambie Mungu akujaribu. Kuna mambo mengine uliweka mwaka 2024 yalishindikana. Mwambie Mungu nipe hata kidogo. Nipe hata kidogo uone kama sitafanya haya mambo. Mtumishi huyu alimwambia Mungu nijaribu. Nijaribu, uchunguze, uone moyo wangu. Lakini kama kuna jambo lolote litakaloleta uharibifu kwangu, litakaloleta majuto, naomba uniongoze katika njia ya milele. Ukiwa mwaminifu kwa mambo madogo, Mungu atakuamini katika mambo makubwa. Atakuamini katika mambo makubwa. Lakini nikukumbushe pia, katika mipango ambayo tunaweza tukaifanya, tunaweza tukashindwa kwa njia moja au nyingine, au sio kushindwa, lakini tukakutana na changamoto ambazo pengine zikatupa kuface ugumu katika maisha ya kwetu, katika mambo ambayo tunayafanya. Mtumishi Daudi pia katika Zaburi 46 mstari wa kwanza mpaka wa pili na ule mstari wa 7 anasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Mstari wa 7 anasema Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome ya kwetu, ngome yetu. Mungu kwa kupitia hiki kitabu kwa mtumishi Daudi anatutambulisha who is God in our lives. Mungu ni nani katika maisha ya kwetu? Kimbilio na nguvu. Hauwezi ukakimbilia sehemu ambapo hakuna usalama. Tumeshuhudia wakimbizi wakitoka katika nchi za jirani hapa, hawawezi wakaenda kwenye nchi ambayo hawajajithibitishia kwamba ina usalama. Hauwezi ukaenda sehemu ambayo unaona kabisa sitakuwa salama. Daudi anasema ni kimbilio na nguvu. It's where we take our refuge, sehemu ya maficho ya kwetu. Mtumishi wa Mungu mmoja anasema, Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu nitatembea na wewe, lakini uniongoze safarini mbele unichukue. Lakini sehemu nyingine wanasema wewe ni ngome na maficho ya kwetu. Kwa hivyo ilifika wakati ambapo watu wengi ambao walipitia shida walimuita Mungu. Ndivyo hata wewe umuite Mungu utakapopitia hasara au unaona dalili ya hasara. Katikati ya chombo, wanafunzi wa Yesu walimuita Yesu, tunaangamia. Uko safarini, una Yesu ambaye umeanza naye 2025, lakini kuna watu wabaya ambao wapo kwa ajili ya kukuvizia ili tu upitie katika uharibifu. Muite Yesu akuokoe. Umwite Yesu, mwambie ninaomba uniokoe. Kuna watu wabaya ambao wamekusudia mambo mabaya, nipate hasara, nifukuzwe kazi, ninaomba uniokoe. Wanasema kwetu ni kimbilio na nguvu. Nguvu ni ile uwezo wa kukutoa katika shida. Anasema msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Msaada sio mdogo, amesema tele. Maana yake Mungu anaweza akakuokoa hata katika njia ambazo watu hawakutegemea. Kwa anasema kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, kwamba hata nchi itakapobadilika, watakapoleta sheria ambazo ni ngumu, usihofu. Saizi watu wana hofu kuhusiana na namba 66, wana hofu kwa habari ya masuala ya serikali, wana hofu juu ya mambo mengi mengi. Kila kitu wanasema hata ijapobadilika nchi hatutaogopa. Huu usiogope. Soko la dunia linavyo shake, usiogope. Mwambie Mungu katika dhoruba hii, nipe kuishi katikati ya hii dhoruba. Katika hii dhoruba ninaomba biashara yangu isiteteleke. Katika dhoruba hii watu watakapotaka usalama wa mitaji yao, bidhaa bora, watu watakapokuwa wengi wamebadilika kutengeneza bidhaa feki, watu waone kimbilio lao ni kwangu. Wacha utengeneze bidhaa yako kwa gharama kubwa, lakini bidhaa iwe ni bora. Kuna mkate mmoja niliwahi utumia kipindi fulani, lakini nilipoutumia tena mara nyingine nikakuta umetengenezwa vibaya sana. Nikazira, nikasema sitakuja kununua tena huu mkate. Ni bei.
Kwa nini?
Unasikia Raskai? Mkate bei. Kuna mkate ambao sitataja kampuni yake. Ukisikiliza maziwa, sijui nini, hivyo kila kitu.
Wameweka kila kitu.
Ukiuangalia unasema huu ndio wenyewe. Nilipokula ulini disappoint kwa kweli. Kwa hivyo hata katika kipindi hiki ambacho watu wengi wanaharibu, walimu wanatembea na wanafunzi, uwe mwalimu ambaye unaishi kwa hofu ya Mungu. Wacha watu wakuite kwa haki au kwa kukutania kwamba baba mchungaji, huyu afanyage, huyu ni mchungaji, huyu ni mchungaji. Bora kuite hivyo. Wewe ni hazina kwa ajili ya ufalme wa Mungu, na Mungu ni mwaminifu, atakukumbuka, hata kuacha.
Amen. Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu linasema ni kimbilio, msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, moyoni mwa bahari. Lakini mstari wa 7 anasema Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Mungu akawe ngome kwako kwa mwaka huu 2025, akawe ngome kwako, Akawe maficho, akawe kimbilio lako, akawe msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Hata utakapopitia shida, mahangaiko, utakapopotelewa na wapendwa, Bwana asikuache, wala wewe usimwone Roho Mtakatifu yuko mbali na wewe. Muombe neema wakati huu, wakati kuna amani. Omba Mungu kwa ajili ya faraja kwa watu wengine ambao wamepotelewa. Kuna wakati mwingine unasikia ajali imetokea, wewe unaanza kuulizia sababu ya ile ajali ilikuwa ni nini? No. Ombea wale majeruhi, ombea faraja kwa wale waliopotelewa. Au maswala alikuwa amesababisha nani ilitokea? Kumbe alikuwa driver mwenyewe. Kuna familia zingine wamekufa wote kwa pamoja katika usafiri mmoja. Wanasema hata hivyo alikuwa na mwendo mkali sana. Unaweza ukatembea kwa mwendo mdogo, uko kwenye saiti ya kwako, uko sahihi kabisa, na mtu akakufuata akakugonga ukafa. Haya, wanabaki kusema alikufa ila alikuwa sehemu sahihi, huyu wa lori ndo alikuwa amemfuata. Kwa hiyo na wewe tusikuombee ukipitia shida hiyo. Kwa hiyo tumuombee Mungu, tuombe sana kwa Mungu juu ya mambo haya. Na mtumishi mmoja alinifundisha jambo moja, kwamba Mungu, maombi mengi ambayo tunakuwa tunaomba pengine huwa hayajibii kwa sababu tunaomba kwa ajili ya kwetu binafsi. Neno la Mungu kwenye sala ambayo wanafunzi walimuomba Mungu, mtumishi wa Mungu Araskai anasema basi sisi tuombeje? Yesu akawafundisha akasema, ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
Wako uje. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani.
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani, sio kwenye familia yangu, sio kwenye nyumba yangu, sio kwenye kazi yangu, hapa duniani.
Duniani.
Utakalo lifanyike, sio mapenzi yako yatimizwe hapa duniani.
Ndio.
Unaona? Utupe leo mkate wetu wa kila siku, au tupe leo riziki yetu, utuokoe. Yaani kila sehemu ni utu, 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 utu. Yaani sisi wote utuokoe, utuokoe, utupe leo riziki yetu, tufanye hivyo. Sasa tunapoenda kuomba, anasema hatupewi kwa sababu tunaomba kwa ajili ya mapenzi yetu, kwa tamaa zetu wenyewe. Tukiomba haya mambo kwa pamoja, Mungu ni mwaminifu na anasikia kuomba kwetu.
Amen.
Kwa hivyo ni maombi yangu Mungu akusaidie hapo unapokwenda, usikate tamaa. Kuna watu wengine ambao wamepata hasara, umekaa nao hata kwenye gari humo huelewi ana lengo gani, lakini kuna wengine wametembea hata na kamba, wanataka ukajinyonge. Mwingine anaondoka kwenda Kabwe, kumbe anaenda kununua sumu ya panya anywe afe. Unamwachia nani watoto? Bado si tunakuhitaji, tunakuhitaji katika uzalishaji wa taifa. Tunakutegemea na Mungu anakutegemea katika ufalme wake. Ni maombi yangu Mungu akuhifadhi moyo wako hata ufalme wa milele katika jina la Yesu. Nakushukuru Mungu kwa kuwa ni mwema na mwaminifu. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo uliotufundisha maneno yako matakatifu yanayosema kuhusiana na kukukabidhi wewe mipango na njia ya kwetu, kukupa wewe mipango yetu. Kwa mwaka 2025 tuna mipango tumeileta kwako, na mingine pengine imetokeza hapa njiani, tunaikabidhi mikononi mwako. Na mkabidhi huyu mama na biashara yake na mpango wake, na huyu kijana katika plani yake ya kufaulu, GPA nzuri pamoja na division nzuri kabisa ya kufaulu. Huyu baba katika kampani yake amekusudia kupata faida fulani ambayo ataenda kusaidia watu. Mungu wangu, naomba umkumbuke, umuoneshe kama kuna njia yoyote, kuna jambo lolote lenye kuleta majuto litakaloleta uharibifu mbele yake, ukamuokoe katika njia hiyo mbaya, umpeleke katika njia ya milele. Utuokoe sisi wote Bwana. Tumeanza huu mwaka, tunaomba asiwepo hata mmoja wa kupunguzwa kazini. Kwa kila mtoto wako anayekutumaini asipunguzwe kazini, na aliyepunguzwa kazini katika mwaka uliopita umrejeshee Bwana mara mbili, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti. Tunakukabidhi njia yetu na mipango yetu, na siku hii ya leo Bwana tunaiweka mbele zako. Tunaomba ukatuongoze katika njia yako. Tunaomba utuhifadhi hata ufalme wa milele. Wanadamu tunapitia changamoto mbalimbali, huwa tunakukosea. Tunaomba neema yako isituache. Usiniache hata mimi. Sitamani kabisa niende katika uharibifu.
Umsaidie na huyu kaka. Anaenda kanisani na watu wakisema kabisa kwamba huyu ni mzinzi, huyu ni mwasherati. Anakunywa pombe huku anaenda kanisani. Hii juhudi yote Bwana tunaonyesha sisi kukupenda wewe. Japokuwa tuna udhaifu wa kwetu, lakini tunaonyesha kukupenda wewe. Wengine wanaimba mpaka kwaya, lakini tunaiba fedha ya watu. Tunakuja kwako, tunaomba utusaidie. Utusaidie, hatutamani kuishi katika dhambi. Tunaomba utusaidie. Saidia kaka huyu, saidia mama yule. Tunaomba utusaidie. Tufanye uamuzi kama mtumishi huyu wa Mungu Zakayo, ambaye katika neema ambayo alikuwa ameipokea aliingia gharama kuwarudishia hata mara 4 watu ambao alikuwa amewatapeli. Ndivyo hata kwa mwaka 2024 pia lengo letu iwe kupatana na watu ambao tulikuwa tumekosana nao, watu tuliowaibia tukawarejeshe, watu ambao tuliwatapeli tukawarejeshe, madeni ambayo tuko nayo Mungu tupe neema tukayalipe katika jina la Yesu Kristo Mnazareti. Usitupe sisi, utusaidie kuto kuonekanika watu tunaolitukana jina lako. Tunaomba tuhifadhi hata ufalme wa milele katika jina la Yesu Kristo Mnazareti. Amen.
Amen. Mtumishi Gwakisa Edson amemaliza hivyo kwenye sehemu yake ya kuweza kuhudumu neno la Mungu. Ikiwa wewe unahitaji kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini pia ikiwa wewe una shida, unasumbuliwa na maradhi mbalimbali, unaumwa, unasumbuliwa na ugonjwa, au una shida ya mambo ya kiroho unahitaji kupewa fasiri, hasa unaota ndoto mbaya, unaona vitu haviendi sawa, basi mtumishi yuko hapa kwa ajili ya kuomba kwa ajili yako, lakini atakapotamatisha atataja namba yake ya simu na wewe unaweza ukamtafuta ikiwa umeokoka au una shida yoyote, utatuma jina lako pale kupitia namba ambayo mtumishi ataitaja, halafu safari ya kiroho itaendelea kukua kuanzia hapo. Una shida, tabu, unasumbuliwa na magonjwa, basi mtumishi yuko hapa kwa ajili ya kuombea. Mtumishi, karibu.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao wakati wa mateso. Hata katika shida ambayo unaipitia ndugu yangu, Mungu yuko pamoja na wewe. Usidhani kwamba tuko peke yako. Hata katika tanuri la simba, kwenye moto, watu walisukumiwa humo, Mungu hakuwaacha. Katika nyangumi ambayo alikuwa amemmeza Yona, bado mle ndani alikuwemo. Mungu alimuhifadhi Daudi hata katika kuwindwa kutaka kuuawa, alimuhifadhi mpaka kuwa mfalme. Mungu atakupa uzima katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninaiomba neema yako juu ya huyu kaka, huyu baba, huyu mama, huyu dada, kwa huyu mtoto wake ambaye amembeba mikononi. Kuna watu pia ambao wanapitia kipindupindu kwa habari ambao tunazipata kila siku, watu kwa idadi yao kubwa. Bwana ukaokoe, Bwana ukaokoe katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, ukawaponye kwa neema yako. Tumesikia hata huko Kongo kuna watoto ambao na vijana wamezolewa mitaani, ambao wanaua watu, wanaiba, wanachinja, ni majambazi, wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa, na mpaka sasa ni zaidi ya 200 wamepotea. Bwana, naiombea Tanzania, Mbeya yetu hii, watu wanaojiita Panya Road, wanaojiita Wakorea, wanaojiita kwa majina yao, Bwana badilisha mioyo yao kwa haya maombi katika jina la Yesu Kristo Mnazareti. Wape kukugeukia wewe, wape kukugeukia wewe, wasiende katika mauti hii ambayo inaweza ikawakuta. Mara nyingine wanaona kwamba ni jambo dogo, lakini kumbe linaleta uharibifu kwao. Bwana ukaokoe, ile hukumu isikae katikati yetu. Taifa letu na lenyewe linatambua kwamba kuna hukumu ya watu kunyongwa hadi kufa kwa walioua watu, walioua watoto. Tunaomba Bwana hii hukumu isipate nafasi katikati ya Watanzania, juu ya baba zetu waliopo magerezani, juu ya dada zetu waliopo magerezani, juu ya kaka zetu ambao wanaelekea katika hukumu za namna hiyo. Bwana uwaokoe, Bwana uwaokoe. Na pia Bwana, ninaomba faraja kwa wale ambao walipitia shida hizi Ndugu zao waliuawa. Bwana ukawageuze mioyo yao, wape faraja, wajue uadui wao ni dhidi ya adui ambayo ni Ibilisi, si watu. Warehemu Bwana, wape kujua hata vitu vya kuongea wakati wakiwa na huzuni, kwa sababu mara nyingine watu tunakosea kuongea kama Mungu haupo pamoja na sisi. Uturehemu. Na anayeumwa Bwana umponye. Yupo ICU ndugu yako, nenda kamshike mkono, amini kwa nguvu ya Mungu kwamba Mungu anaenda kuponya. Kuna watu ambao wamepotea wakiwa ICU, lakini kuna watu ambao wamekutana na Mungu ICU. Ndugu wametoka katika hizo sehemu. Mungu akakuinulia ndugu yako. Mungu akakuinua wewe pia ambao unaisikia hii sauti. Sukari iliyopo ndani ni jambo dogo sana kwa Mungu. Hakuna jambo ambalo haliwezi. Mungu akakuponye katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo Mnazareti. Mungu akakuponye. Na wewe kaka, dada, baba, mama, ambaye moyo wako kabisa uko mbali na Mungu, Mungu akakurejeshe. Amekupa neema tena kuona 2025, anataka kukutana na wewe kwa upya. Fuatisha hii sala, Mungu atakuwa pamoja nawe. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako kwangu. Asante kwa kuwa wewe unajua kuingia kwangu na kutoka kwangu. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Ninaomba uniokoe Bwana katika dhambi inayonisumbua. Lakini Bwana, nimeona ya kwamba dhambi hii inanisumbua kwa sababu niko mbali na wewe. Ninaiomba neema yako uwe karibu yangu. Ninaomba nikupokee wewe, na ninakupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwangu. Ninaomba ufanyike Bwana katika maisha yangu. Usiniache nikaenda katika njia ya uharibifu, nikaenda katika njia ya uharibifu. Naomba uniokoe katika mpango wa adui wa kunifelisha kwa mwaka huu. Ninaomba mwaka huu lengo langu kuu iwe ni kukujua wewe. Katika jina la Yesu, naomba ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Naomba uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Ninaomba uninunue kwa damu yako kutoka katika ufalme wa giza na kunileta katika ufalme wa mwana wa pendo lako, na kunileta katika ufalme wa mwana wa pendo lako. Niwe mwanao, mrithi wa ufalme wako, katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Ikiwa umeokoka na umempokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mtumishi anakwenda kutaja namba hapa. Iandike kwa umakini, kisha utatuma jina lako na safari ya kiroho itaanzia hapo. Mtumishi, karibu kwa kutaja namba ya simu.
Namba yangu ni 07
07 58 05 41 74.
58 05 41 74.
Naomba uirudie tena.
07 58 05 41 74.
07 58 05 41 74. Kile ambacho amekifundisha kitakuwa kina matokeo makubwa na matokeo chanya, hasa katika mwaka huu unaoenda kuanza 2025. Hii ni Gospel Voice, mimi ni R Skies.
Yes.